Wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kutakia rehema na amani zifikie nabii wa umma, si mwingine bali ni Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Rehema na amani zimfikie yeye na masahaba zake na nyumba yake na sisi ambayo tumemfuata hadi siku ya mwisho. Ni jioni nyingine tena katika mji wa Nairobi kule vijijini kule upande wa Embakasi. Na leo katika jioni ya leo mimi na majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu. Kuna kakangu hapa kijana mzuri, handsome boy.
Ama ugly, I'm ugly, ugly man.
Handsome boy. Okay. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Imani.
Emmanuel.
Yeah.
Swali gani ambaye nafikiri Waislamu nawafahamu kidogo?
Si vile sana, ni ile pia siwaamini hao.
Hujawaamini kabisa. Sasa katika Uislamu kuna mambo mengi ambayo pengine tunafanya, pengine mnaona inaenda kinyume ama pengine hiyo mambo si sawa. Ni nini ungetaka kujua kuhusiana na Waislamu? Kwa sababu hujaipata chance hiyo. Umeshaipata chance hata siku moja kuuliza Waislamu maswali?
Bado bado.
Basi leo kuna chance kubwa sana ya kuuliza maswali kabla waulizaji maswali hawajakuja, kwa sababu wako njiani wanakuja. Sasa wewe ungetaka kuuliza maswali gani kuhusiana na Uislamu? Mambo gani ambayo hujui kulingana na Uislamu?
Okay, mara ya kwanza sisi kama Wakristo tunaamini Mungu ni Yesu, si ndio?
Mungu ni?
Yaani tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Aha.
Sasa na je, na nyinyi, mimi naonanga nyinyi mara mingi mkiamini, mkiomba mnainama chini.
Oh, tunainama mpaka chini.
Ine hali sisi tukiomba hatuinamingi, tunakuwa tunakaa tu, tunakaa kwa kanisa ama tukitaka kwenda kuomba tunaenda pengine huko mlima, at least tupate nafasi ya ku
Kujua hiyo maneno. Swali lake ni mzuri sana. Anauliza hivi, mara mingi nyinyi Waislamu mnasema Yesu si mwana wa Mungu, na mara mingi naona mkiomba mnaomba kama mnainama hivi, lakini sisi kule kwetu kanisani anasema sisi hatuinami hivyo. Tunaomba kama tumetulia, alafu saa zingine tunaenda kule kwa milima kuombea huko, sio?
Yeah.
Kwanza sisi Waislamu tunasema, sio sisi tumesema, ni Qurani inasema, kwa sababu Mungu hazai. Mungu hazai na hana bibi,
Ndio.
na anayezaa ni wanyama na majini na watu ndio wanazaa, katika vile viumbe vile zinazaa.
Ni kweli, ni kweli hapo.
Mungu mwenyewe hawezi akazaa mtoto kwa sababu hajaoa bibi na hana jenda. Mungu si mwanaume na si mwanamke, kwa hivyo hana jenda, kwa hivyo hawezi tukasema ako na mwana. Lakini sijui kama umeshaisikia maneno ya Korani. Korani umeshaiona hata maisha yako?
Bado bado.
Hebu iangalie hapo kidogo. Hiyo ndio Korani. Hii ndio naambia yako Korani. Hii ni unaona imeandikwa na lugha ya Kiarabu. Hii ndio Korani. Ina original language ile ilikuja naye kutoka kwa Mungu na ikatafsiriwa na lugha ya Kiswahili. Kuna Kiswahili Kikuyu, Kiswahili Kijaluo, Kiswahili Kizungu, Kiswahili no, Kiarabu Kirashwa, Kiarabu Kikuyu, Kiarabu Kijaluo, Kiarabu Kijapani, Kiarabu Kispanish.
Nani?
Hivyo inatafsiriwa kulingana na lugha nyingi. Yaani imekuja na original language ndio yake hii, alafu inakuwa na lugha nyingi. Ngoja kidogo tupate hii picha kwanza. Kuhusu mambo ile ya kuomba kama tunainama chini. Hii ndio Korani. Korani inasemaje kuhusiana na Yesu mwana wa Mariamu? Kwa nini tunasema sisi Yesu sio mwana wa Mungu? Korani inasemaje? Kwanza Korani 112 1 mpaka 4, sura Al-Ikhlas.
Yesu si mwana wa Mungu.
Nitakuonyesha kwa nini sisi Waislamu, the reason why. Sawa?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote, kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Unaona katika Uislamu tunaambiwa Mungu hafanani na kiumbe chochote.
Hapo tunaelewana.
Hapo uko sawa. Hapo uko sawa na hapo.
Hapo tuko sawa.
Kwa nini tunasema yeye si mwana wa Mungu?
Aje
Kwa sababu aliyezaa Maria, mtoto ni nani? Yesu alizaliwa na nani?
na Mariamu
Sasa mtoto ni wa Mariamu ama ni wa Mungu?
mtoto wa Mungu.
Anakuwaje wa Mungu na Mariamu ndio amemzaa?
Si aliwekwa hapo na wanasemaje?
Roho Mtakatifu.
Sasa mtu akiwekwa ndani ya tumbo yake anakuwa kiumbe cha Mungu ama anakuwa mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu.
Kwa nini asiwe kiumbe ya Mungu? Unaonaje tumuulize Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu? Asifadhali hiyo swali ya Yesu atujibu mwenyewe. Unaonaje?
Kwani mnaamini aje?
Sisi tunaamini Yesu si mwana wa Mungu.
Kivipi?
Na hata Biblia yenu inasema Yesu si mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe anakataa. Sijui kama umeshaiona tangu uanze kwenda kusoma kanisani. Leo labda itakuwa ni siku yako ya kwanza kuona. Niulize hii swali Yesu aliulizwa wakati alikuwa hapa duniani. 26:62 Mathayo.
Alisema ametumwa na mwana wa Mungu. Yeye ni mtoto, yeye ni mtumwa.
Hebu tuone hapa. Hebu angalia Biblia unaisoma vizuri, si ndio? Tunaielewa? Hebu asome na waangalie ukisoma. Anasoma Matthew 26:62.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno, hawa kuna wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Huyo ni nani anaongea? Yesu yuko hapo eh? Anaulizwa na kuhani mkuu. Eh? Sawa? Haya, sikia vile anaulizwa na kuhani mkuu.
Kuhani akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu anaulizwa na kuhani mkuu, the high priest, kama yeye ndiyo Kristo mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Si ni swali ameulizwa direct.
Yeah.
Kwa hivyo anayefaa kujibu swali ni nani? Ni yeye. Ni yeye.
Yeah, ndio.
Wala sikia vile anajibu. Tumsikie majibu yake. Si ni mzuri tusikize majibu yake.
Abu.
Hatuwezi mjibia sisi. Wala tumsikie vile anajibu.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Akasema wewe ndio unasema hiyo maneno. Endelea.
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Kuanzia sasa utamuona mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
The son of
God.
mwana wa Adam. Mwana wa Adamu ni nani? Hebu sasa angalia vizuri, najua hajaona hiyo. Nafikiri kutoka hajaiona hii maandiko. Imeandikwa ama haijaandikwa? Kwa hivyo Yesu ameulizwa swali.
Inamaanisha nyinyi Waislamu mnapinga Biblia, kuna
Hatupingi kwa sababu mwenye kupinga Biblia ni mtu kama wewe. Kwa sababu Yesu anaulizwa swali direct. Anajibu anasema yeye ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, si ndio?
Hajasema, turudie hapo mwisho. Hebu angalia usome mwenyewe ama usome mwenyewe, muonyeshe asome. Nataka asome, wacha mwekee microphone.
Abu.
Muonyeshe.
Kuanzia hapo 62 ama ati kisha hapo kisha kuna kuhani mkuu akisimama akamwambia, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Na utumie sauti kidogo.
Kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Mwana wa ni swali ameulizwa hajaulizwa?
Maulizo
Acha ajibu tusikie majibu yake.
ni 64, where is it?
64. Hii hapa.
Oh, Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu
Mwana wa nani? Wa Mungu ama wa Adamu?
ameketi mkono wa kiume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Kumbe huyo amesema yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Ni nani huyo amesema?
Huyu ni Kristo. Huyu ni Kristo. Ni
Ni Kristo. Kumbe yeye ndio amesema. Matendo ya Mitume 7:55. Si Yesu sasa yuko mbinguni? Yuko mbinguni.
yuko mbinguni.
Kule mbinguni yeye ni nani sasa hii?
Yeye ni mfalme.
Ni mfalme. Hebu tuulize Biblia kama ni mfalme kule mbinguni. 7:55 Matendo ya Mitume.
Mbona kuna tofauti ya Quran na Biblia?
Ngoja kwanza tujibu hii kwanza ya mwana wa Mungu tumalize. Tuelewe kwanza. Wewe umesema Yesu ako mbinguni kama nani?
Mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu. Tuende mbinguni sasa.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu unamjua? Roho Mtakatifu unamuelewa?
Namjua ni Mungu.
Anaongeaga ukweli urongo?
Anaongea ukweli.
Ukweli. Kwa hivyo maneno yake unafaa kukubali.
Kubali hapo.
Soma.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu ako kule mbinguni, amesimama mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Sawa?
Ndio.
Twende tumalize.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu,
Akasema tazama. Imeandikwa mwana wa nani?
mwana wa Adamu,
Imeandikwa ama haijaandikwa?
Imeandikwa
Yeye akiwa wapi?
mbinguni,
Kumbe akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Adam
Na akiwa hapa duniani alikuwa mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Wapi imeandikwa yeye alikuwa mwana wa Mungu hapa duniani? Una andiko yoyote inasema? Unajua una andiko yoyote inasema yeye alikuwa mwana wa Mungu?
Unajua kuna venye hii Korani inatukai.
Hii si Korani, hii ni Biblia bwana.
Hii Biblia.
Hii ni Biblia. Hii ni Biblia. United Bible Society iko wapi? Si iko hapa Kenya?
Lakini kuna tofauti na hizi zingine.
Gani hiyo?
Mbona venye mnatupinga na hii?
Hiyo si tukupingi. Wewe ndio unaipinga. Ikisema kitu unakataa. Toa simu kama uko na simu tuangalie kama ni unakataa. Niko na simu ama nitoe simu yangu?
Wachana.
No, inasema Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu. Akiwa
Imesema urongo ama imesema kweli?
ni ukweli.
Na wewe unasema ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kati ya wewe na mimi nani anaipinga?
Mimi naipinga hapo.
Si unaona hapo unaipinga automatically unaipinga.
Pinga hapo.
Sio mimi, mimi siwezi kusema kitu ambaye haijaandikwa kwa sababu nitatupoteza watu. Unajua kusoma ni kitu mzuri sana kufanya. Ndio unaona wakati nimekwambia hapa, afadhali huo unasoma na unasikiza, unajifunza mambo mengi sana. Unaona? Unaona? Hapo umeshangaa na hiyo leo. Ukitaka hata naweza toa kizungu, niko na simu hapa naweza toa kizungu. Hata Biblia kizungu, leta kizungu iko hapa. Iko hapa ya kizungu. Utababu anasema pengine iko chini kabisa. Kwa hiyo mfuko hiyo chini. Lete. Kuna English iko chini hapo. Wewe unaambia yako tu unakubali. Baadaye ufanye research yako uje ujitafutie namna. Wewe unakubali tu kila kitu.
Sikubali, nasoma Biblia.
Kama unasoma ungekuwa unasoma hizi. Unaona sasa hii mimi ni mgeni kwako. Ujai ama umeshaisoma siku nyingine?
Sijaisoma hii. Ndio naona
Ah, soma saba hamsini, tunasoma hii ni ya kizungu sasa. Hata hii ya kizungu utakataa. Hii ndio King James Version. 7:55 Matendo ya Mitume.
But he being full of Holy Ghost, looked up steadfastly in heaven and saw the glory of God and Jesus standing on the right hand of God,
Holy Spirit. God. And Jesus in heaven.
and said, Behold, I see the heavens opened and the Son of Man
Son of.
Son of Man, standing on
standing on the right hand of God.
So Jesus in heaven is the son of,
Son of Man,
and you are saying that Jesus is son of, who is right?
God,
Are you or the Bible? You are saying Jesus is son of God. But we see in the Bible, in the book of Acts of Apostles, 7 verse 55, 55, 56, it says that Jesus is in heaven a son of
the Son of God. When yeah,
man.
when God,
Unajua hii ni kile kitu umepandwa, unajua ngoja kidogo. Hii ni ile kitu umepandwa kwa moyo wako, hata Biblia sasa huwezi ukaiamini kwa sababu already that thing is inserted in your heart. Unaona kabisa hii kitabu inakudanganya.
lakini inatukoroga sana kidogo.
Inakukoroga, si ni wewe inakukoroga, sio mimi, mimi sikorogeki. Wewe ndio unakorogeka kwa sababu wewe ile umezoea kusomewa Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alitoa ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, si ni hiyo? Hiyo ndio unasomewa. Tuisome? Ah, tuisome.
Abu soma kwanza tena nielewe ingine hapo.
Gani sasa? Unataka tusome gani?
Hapa 55. But he being full of the Holy Ghost.
Paza sauti, paza sauti.
Holy Ghost. Kama nini nimeiona?
Unajua haya naona ni mambo mapya kwa sababu mambo kama haya hawajaiambiwa. Sasa naona hii ni mambo mapya kabisa.
Sasa sikiza hapa sasa. Hapa si nasema aje? But he being full of the Holy Ghost. Unaona? Unaona? Look up. Abu, kidogo kidogo kidogo.
Anzia 55 usome.
But he being full of the Holy Ghost, no? Look up, steadfast into heaven, and saw the glory of God, and Jesus standing on the right hand of the God. What's the meaning of the Holy God, Holy Ghost?
Ni Holy Spirit.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Ndio Holy Ghost.
Kiswahili iko hapa.
Ndio, sawa.
Endelea.
Continue.
Ngoja kidogo.
Mbona unasoma kimoyo moyo? Si usome watu wasikie.
Unajua for the first time nimeona hii kitu iko different na yenye nasomanga.
Unasomaga nini? Hiyo yako inasemaje?
Because, venye mimi najua.
Unasomaga Biblia yako unaitwaje ile unasomaga?
Okay.
Ninazijua zote majina, niambie. Kuna NIV, kuna Living Bible, eh?
Kuna the New Testament, the New Testament.
Eh? New Testament ndio hii vitabu ya Agano Jipya. Ah, hii kuna Old Testament na New Testament.
Yes.
Si Biblia inakuwa na Old Testament na New Testament? Eh. Ama sio hivyo?
Iko ndio. Ngoja kidogo.
Acts of Apostles.
Acts of Apostles ni new ama ni old?
Ni new.
Sasa shida iko wapi?
Nimekubali maneno yako.
Ah, iko swali lingine.
Yes. Ya pili. Nyinyi mnaamini Muhammad, si ndio? Sisi tunaamini Yesu, si ndio? Ama ni mwana wa Mungu mwenye ametumwa kuokoa, si ndio?
Kuokoka eh?
Unazidi kurudi.
Yeah.
Usirudi nyuma. Nauliza hivi, sisi tunaamini Muhammad ni mtume ametumwa na ametumwa kwa watu wote duniani. Korani inasemaje kuhusu Muhammad? Sikiza Muhammad vile Korani inasema. 25:51. Hii ndio nikwambia ndio Korani. Imeandikwa na Kiarabu, imetafsiriwa na Kiswahili pande nyingine. Imeandikwa na inaweza andikwa na lugha yote, inatafsiriwa na lugha nyingine. Lakini Kiarabu ni the original language ambayo nabii alikuja naye.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Semaje?
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu wote.
Kwa hivyo Muhammad, Korani inasema ametumwa kwa watu wote.
Watu wote.
Wewe ni mtu ama ni jini?
Amini
Kwa hivyo Muhammad pia ni mtume wa?
Mungu. Muhammad.
Yeye ametumwa kwa
Watu wote.
watu wote. Na wewe wako ni nani? Nabii wako ni nani?
Si ni Yesu.
Ni Yesu. Una hakika?
Niko na hakika.
100%. Tukague.
Si ni kweli?
Ni kweli?
Yeah.
Haya, asante sana. 15:24 Mathayo. Angalia Biblia ndio hii hapa. Usishangae. Naona unashangaa sana.
Nikague vizuri.
Wewe inaonekana ile kitu umepandwa vitu zingine kali sana.
15:24 Mathayo mtakatifu.
Inasemaje?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Aha. Kumbe Yesu naye anasema mimi nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Mwisraeli.
Kipande yako inaridi Israeli ama inaridi Kenya?
Si inaridi Kenya hapo.
Kwa nini sasa unasema ni Mwisraeli na ukiambiwa hata utoe passport ya Israeli huna? Eh? Wewe si Mwisraeli, wewe ni kama mimi tu. Eh? Kipande yetu ni Kenya, Republic of Kenya. Si ni kweli? Na Yesu anasema nimetumwa purposely for the lost sheep of the house of, na wewe si Mwisraeli?
Israel. Mimi ni Mkenya.
Kwa hivyo wewe ukienda kwa Yesu, Yesu hakujui?
Wewe bwana. Anijui aje?
Hakujui. Hakujui hata ufalme wake. Ufalme wake wewe uko. Ufalme wako wa mbinguni wewe uko. Katika ufalme wako wewe utakuwako. Katika ufalme wako wa baadaye utakuwako wewe. Kwa Yesu.
Okay.
Utaupata?
Lazima nitaipata.
Utaupata? Hebu tuone kama utaupata. 19:27 Mathayo. Watu waone kama ufalme wa Yesu utakuwako.
Sasa inamaanisha Muhammad kama wewe ukishakufa utapata ufalme wa mbinguni wewe.
Mimi nitapata kabisa kwa sababu Muhammad ametumwa kwa watu wote. Ninakuonyesha ni wapi mimi napata. Wewe kama unang'ang'ania kwa Yesu hakuna kitu unapata. Zero. Sikiza maneno hapa.
Sasa unataka mimi pia nikuwe naamini Muhammad?
Sitaki mimi sikwambii uamini bin Muhammad. Nataka uamini ukweli. Ujue ukweli. 19:27 Mathayo.
Hata tunaambiwa Kristo wote wana hasara. Inasema ndipo Petro akajibu akamwambia,
Aha. Huyu ni Petro mwanafunzi wa Yesu anauliza mambo hiyo ya huko mbinguni kama watapata kitu.
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Aha. Aha. Kumbe hata wanafunzi wanauliza sisi tutapata nini kwako? Wanamuuliza nani?
Yesu.
Yesu. Haya, Yesu acha asikie majibu.
Yesu akawaambia, amina nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Akawaambiaje? Ehe. Nyinyi wanafunzi eh? Inarudiwa ile jina ile nilikuambia mwana wa Adamu, ehe.
Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mkifanyaje? Kumbe hata katika ufalme itakuwa inahukumiwa kabila 10 na ngapi?
12.
Wewe kabila yako hapo ni gani? Ni ya Gadi, Asheri, Isaka, Benjamini. Yako ni gani? Wewe unaingia pahali ambaye hakuna. Usijaribu kuingia.
Sasa unamaanisha sisi nafasi yetu hakuna.
Nafasi yenu iko. Nafasi yenu iko. Nafasi yenu iko. Iko kwa huyu. Au kwa Biblia tu, ngoja kidogo.
Muhammad.
Wewe ndio nakuuliza, nitakutolea tu kwa kitabu yako. Mimi sitatoa hata kwa Biblia, kwa Korani. Nafasi yako iko ya huyo. Waefeso 1:13. Hamsomagi hizi vitabu. Hii ndio shida. Ndio naona ni kitu maajabu maajabu saa hii.
Sasa unataka sisi tukue tunaamini
Amini hii, sio uamini Muhammad, amini hii kitabu vile inasema.
ya Waefeso
Sikiza kitabu kwanza, aya kwanza, nitakutolea aya kama mbili ama tatu, uamini ile hizo aya vile zinasema.
Nanyi pia katika huyo
Katika huyo huyo ako mbali sana, hajakuja bado.
mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Ndio. Yaani wokovu wenu, ile wokovu ulikuwa unasema, mmeshasikia habari njema ya wokovu wenu.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Na lazima mumwamini huyo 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 anatajwa hapa.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu,
Kuna roho ambaye ni wa ahadi na ni mtakatifu, analeta wokovu. Endelea.
ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Huyo roho ambaye analeta wokovu ako wapi?
Warabuni.
Arabuni. Nani alitoka huko? Katika manabii wote ni nabii gani alitoka Arabuni?
Ngoja kidogo. Urithi hapo hapo. Hebu nikuonyeshe.
14.
14. Oh, okay. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Kumbe huyo analeta wokovu anatoka nchi gani?
Warabuni.
Na Arabuni, nani alitoka Arabuni?
Muhammad. Muhammad ama
Muhammad alitoka Arabuni ama kuna mwingine unajua?
hakuna mwingine namjua tu wewe.
Kumbe ambaye anakuletea wokovu anatoka wapi?
Israeli ama lakini ayo
Si ati wewe. Hata nikuona kuongeza tena 21:13 Isaya.
mnanikoroga. Mnanikoroga.
Nyinyi ndio mnakataa kufuata hizi vitu baba. Nyinyi ndio mnakataa kabisa kusoma.
Sasa aliye
Wewe unangojeaga ukae chini usomewe, usomewe, usomewe. Baada ya kumaliza kusomewa unaimbishwa, unaimbishwa, unaimbishwa. Baada ya kuimbishwa lete sadaka. Hivyo wewe ndio unapenda hivyo. Lakini kama ungekuwa unajisomea mwenyewe ungekuwa unajua mambo mengi sana. Haya, soma.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni,
Ufunuo imeandikwa haijaandikwa?
maandiko nimeona maandiko.
Eh? Kwa kizungu imeandikwa Revelation concerning Arabia.
Nimeona
Ufunuo ni nini?
hapo kidogo.
Yaani jamaa naona mambo mageni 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 mageni, new things. Kasuka jamaa. Imeandikwa ufunuo wapi? Leta hii ya kizungu. Wewe soma hii ya kizungu. Wewe ya kizungu.
Iko juu ya Arabuni hapa.
Iko Arabuni sio? Sasa Arabuni. Haya, ngoja soma ya kizungu. Hiyo the same same verse 21 verse 13. Sasa naona sasa umechangamka. Sasa naona sasa utaanza kufanya research sasa. Sababu naona mambo ni mazito. Unaona mambo hai sio vile nilikuwa nafikiria. 21:13 Isaya. Soma mwalimu wangu.
prophecy about Arabia.
Prophecy about
Arabia.
Arabia ni wapi? Kwa hivyo Arabia kunatoka
Atimu
kuna mtu anafunuliwa wapi?
Arabia.
Huyo alifunuliwa Arabuni ni nani? Hiyo hata hakuna hata kushipishia kupita shortcut, inajulikana. Nabii huyo, nabii Mwarabu aliyefunuliwa Arabuni nani?
Muhammad.
Si ni Muhammad automatically. Sasa wewe umekataa Muhammad, wewe ngoja kidogo.
Na sasa
Umekataa Muhammad ukaenda kung'ang'ania kwa Yesu, na kwa Yesu mlango imefungwa, imewekwa seal. Kabila 10 na ngapi?
12.
Ya watoto gani? Wa Israeli. Wewe hapo umo, hata ukigonga mlango unapigwa teke unatolewa nje.
Sasa inamaanisha utapata wewe nafasi yako iko pale.
Nafasi yangu iko kwa Muhammad.
Na Muhammad tukimfuata tunapata nini? Nini ukimfuata Muhammad unapata nini? Sasa hapo kuna guarantee 43 68.
Hii ni makubwa haya. Sijai.
Ati ni makubwa haya, anasema ati ni makubwa haya. Hujaiona. Sasa leo ndio siku yako ya kwanza umeona. Sikia Muhammad ukimfuata.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu, sikia vile Mungu ana address ya hawa Waislamu hawa, watu wa Muhammad.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Yaani siku ya kiyama sisi hatuna wasiwasi. Watu wakikimbia huko mbio pande hii na pande hii kwa sababu wanaona adhabu wanachanganyikiwa.
Waja wangu wale ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi,
Ndio. Ingieni wapi? Wapi huko? Yaani paradiso ama paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo,
Tena wake zetu tunapambana nao, wake zetu hatuwachi nyuma. Wake zetu wako hapa bamba tu bamba.
mtafurahishwa humo.
Yaani kule ni raha, raha juu ya raha. Wewe ukitoka hapa duniani unaenda wapi?
Mimi sinaenda mbinguni.
Unaenda mbinguni. Hii tunaona hii. Hii.
Si ndio?
Hapa. Hapo ndio unaenda.
Kwani wewe unaenda wapi?
Hey. Mimi siendi huko. Wewe unaenda mbinguni.
Mimi naenda mbinguni, wewe unaenda wapi?
Haya 56 51:6 ya Isaya. Wacha niulize kama mbinguni itakuwa kwa wakati huo.
Kwani itakuwa?
Wewe unaenda mbinguni? Hakutakuwa mbinguni. Unashangaa?
Ai wewe.
Hapana, sema wewe.
Sasa wewe sasa inamaanisha wapi?
Mimi nitakuonyesha pale nitaenda. Lakini wewe kwanza tumalize hii yako ya mbinguni. Biblia inasemaje? 51:6 Isaya.
Inasema inueni macho yenu mbinguni,
Kwanza unaambiwa, unaelezwa, uangalie hii, uinue macho uangalie hii mbingu hii.
mkaitazame nchi chini,
Tena tuangalie hii hapa tunakaa.
maana mbingu zote mbingu zitatoweka kama moshi,
Kumbe siku ya mwisho mbingu zitatoweka kama nini?
Kama moshi.
Na wewe utakuwa wapi?
Nitakuwa huko.
Kwa hivyo zikitoweka unaanguka wapi?
Siwezi anguka bwana.
unavunjika vunjika au unakufa.
Mimi siwezi anguka. Mimi siwezi.
Kama hakuna sasa utakaa wapi? Mbinguni mbingu zinatoweka kama moshi, hakuna mbingu tena siku ya mwisho.
Unajua sasa hapo nitakuwa ni mimi ni spirit.
Wewe utakuwa spirit. Wapi imeandikwa utakuwa spirit?
Ai bwana. Unajua ukikufa ndio utaenda pale. Utakufa.
Wapi utakuwa spirit?
Unajua sasa hey. Sasa unamaanisha wewe ukikufa kuna mahali unaenda.
Mimi kuna pahali naenda.
Unaenda wapi?
Rudia tena mwalimu pale peponi pale. Hapo andiko la mwisho pale.
Sasa unataka mimi pia nikuwe nafuata wewe.
Kwa sababu mimi na Yesu tuko pahali moja. Mimi na Yesu tumeenda pahali moja. Wewe unaenda kivyako. Ngoja sikia Korani, rudia pale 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 usikie.
Maana venye naamini Muhammad. Si ndio?
Ndio si ndio namwamini Muhammad tena 100%.
Ni sawa na mimi venye naamini Mungu. Yeye Yesu.
Wanamwamini Yesu. Watu waone kama kati ya wewe na mimi nani watakuwa na Yesu pamoja. Si ndio? Tuangalie kwa maandiko. Mimi na wewe, kati mimi na wewe nani watakuwa na Yesu pamoja? Wewe unasema unaenda mbinguni. Mbinguni zitaisha, hazitakuwako. Je, sisi tunaenda wapi na Yesu alikuwa wapi? Maliza andiko la mwisho.
Enyi waja wangu mle wazuri,
Sikiza sasa pale tunaenda sisi Waislamu.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu wale ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi.
Wapi? Yaani sisi tunaenda pahali inaitwa peponi. Kwa kizungu ni paradise, kwa Kiislamu ni Janna. Je, Yesu naye alienda wapi? 23:43 kitabu cha Luka. Namuuliza Yesu, na wewe Yesu unaenda wapi? Jamaa yangu leo amestuka, lakini pole bwana, roho isiumie sana. Usistuke. Roho acha mimi nakusoma, najua mimi nakutolea maandiko. Usome. Kwa sababu kutoka ukuja hata hujatoa andiko hata hii. Haya, angalia Biblia. Angalia 23:43 kitabu cha Luka.
Oh, inasema Yesu akamwambia,
Yesu anamwambia ule jamaa walikuwa naye kule kwa msalabani, unasikia? Si mnaamini hivyo? Haya, sikia vile anamwambia.
amina nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Amina nakwambia. Kumbe Yesu naye anaenda wapi?
Anaenda peponi.
Na Waislamu wanaenda wapi?
We, wanaenda peponi.
Waislamu wanaenda wapi? Na Yesu anaenda wapi?
Peponi.
Na wewe unaenda wapi?
We.
Wewe kwisha. Ati unaenda mbinguni. Sisi na Yesu tuko pahali moja. Sisi tumeenda peponi, Yesu anaenda peponi. Wewe unaenda mbinguni. Mbinguni hakuna. Mambo yote mbinguni ya siku hiyo hakuna. Hata Korani inasema siku ya kiyama hakuna mbingu. Korani 21:104. Hakuna mbingu. Mbingu hizi mbingu naona hapa. Siku ya kiyama zinafagiliwa na Mwenyezi Mungu zote. Zina zinakuja kunjwa hivi kama mkunjo wa karatasi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema. Sikiza, sikiza Korani sasa vile inasema kuhusu hiyo mbingu. Isaya anasema mbingu zitakunjwa zitatoweka kama moshi. Korani nayo inasemaje? Korani 21:104.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, siku tutakapozikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi zamani.
Inasemaje? Mungu anasema siku tutakazozikuja mbingu hii unaona kama mkunjo wa karatasi hivi. Mungu anaikuja kunja hivi. Potelea mbali. Analeta kitu kingine. Eh?
Ai, bado hapo. Hayo maneno Unakunja aje bingu hii bingu basi?
Sasa ni si ni mwenyewe mwenye kuumba, kwani una direct Mungu? Ndio direct the creator.
Yes.
Yeye ndio aliumba kila kitu. Hii watu wote wanatembea hapa, si yeye ndio ameumba. Sasa atashindwa na kuibomoa hii na kuweka ingine.
Ungesema dunia itachomwa na Mungu.
Ichomwe na nani? Nani wapi wa andiko gani nasema Mungu atachoma dunia?
Alafu
Iko andiko kama hiyo? Sijaiona. Labda hiyo ni mpya. Ama hivyo ndivyo nafundisha kwa kule.
hapana, si hivyo. Ninakuuliza aje, ungesema dunia itachomwa sawa, ama itamezwa sawa.
Imezwa na nani?
Sasa unasema mbinguni inakunjwa aje bwana?
Sasa si ni Mungu anasema ataikunja. Isaya anasema itatoe.
Hii Biblia iko sawa.
Atairudia.
Hii Biblia iko sawa bwana.
Sasa Biblia sio mimi nimeandika Biblia jameni. Ukisema Biblia iko sawa, mimi sijaandika.
Sasa Muhammad venye alikufa alienda wapi?
Muhammad alizikwa hapa Madina. Na roho yake iko kwa Mungu.
Na Yesu venye alikufa?
Yesu hakukufa kwa mujibu wetu sisi Waislamu. Yesu alienda kwa Mungu mzima mzima.
Iko sawa.
Alichukuliwa.
Okay. Mbona Muhammad alizikwa na Yesu akaenda mzima?
Na mimi nikuuliza swali. Mbona Ibrahimu na Musa walizikwa hapa duniani? Jibu swali najibiwa na swali. Wewe unauliza kwa nini Muhammad alikufa akazikwa hapa duniani na Yesu alienda juu mbinguni. Mbona Ibrahimu baba yetu, rafiki ya Mungu, amezikwa hapa duniani? Na mbona Musa amezikwa hapa? Mbona Daudi amezikwa hapa duniani kama Muhammad? Mbona nani amezikwa hapa? King Solomon, mnamuita King Solomon ama Suleiman. Mbona amezikwa duniani? Mbona amezikwa?
Hao ni wanadamu.
Kwani Yesu si binadamu?
Huyo si mwanadamu.
Ni nini? Yeye ni nani? Anasema Yesu si binadamu. Ah, ni nani? Tueleze. Kuna ubaya, tueleze. Yeye ni nani?
Mmenikoroga leo kwa akili.
Sijaukoroga. Hii ni ile imani mnakuwa nazo na Shakahola. Ndio unaona hiyo ni Shakahola kwa sababu unaona wewe umepandwa kitu, yani hata kama ni kitu inasema kweli huwezi kubali.
Wala.
Yani hizo imani ni mbaya. Kama ile tuliona juzi huko upande ya Migori huko. Yaani watu wanaamini wakae pahali hakuna kwenda hospitali nini na nini. Baba wanakuja kuchukuliwa na serikali wanapelekwa hospitali na nguvu. Usikuwe na imani kwa aina hiyo. Ifungua mind yako, just open your mind. Usome mambo.
Sasa Muhammad anazikwa. Unasema alizikwa alafu roho yake ikaenda juu, si ndio?
Yes.
Yesu akasulubiwa akakufa.
Wapi Yesu alisulubiwa na akakufa? Naomba unitolee hiyo maandiko.
Sasa inamaanisha Yesu hajakufa.
Unifundishe Biblia ndio hii. Shika Biblia. Nifundishe tu kidogo.
Sasa hii ningekuwa nimebeba yangu ingekuwa at least.
Kidogo tu.
Sasa hii yako inanikoroga akili.
Anasema hataki ati akona yake. Yaani mtu akishindwa na yaani mtu akilemewa anaanza kusema niko na yangu.
Hapana,
Hakuna yako hii, hata hiyo kileta ndio hii tu.
kuna tofauti mimi naiona hapo.
Hakuna tofauti. Kwani yako ni gani? Wewe unasoma kwanza church yako unaitwa kanisa yako ni gani?
Haya yangu ni Anglican Church.
Anglican. Oh, Anglican Church. Oh. Ile ya England wanawanaga wanaume kwa wanaume, si ni kweli? Mbona nakataa maneno? Eh? Anglican wanaoana isipokuwa ule bishop wa hapa Kenya alikataa. Ule wa hapa Kenya alisema hiyo ndoa hapa hakuna, lakini kule England wanaendelea kama kawaida.
Ati wanaoana.
Wanaume kwa wanaume kule England iko.
Wewe uliona?
Sikuona, sisi tunaiko kwa mitandao.
Nikusikia tu, si ndio?
Sikusikia ni kitu iko kule England, lakini hapa Kenya kule ndio headquarter, lakini hapa Kenya walikataa.
Canterbury.
Hapa Kenya walikataa. Anyway tusoke huko. Umeshangaa eh?
Wewe leo
Sasa hiyo yako utakuja naye kesho.
Unaweza patikana ukuje naye. Sisi tuko free hapa, kila siku tuko hapa. Unaweza kuja na hiyo yako.
Okay, sawa. Nitakuja kesho na jioni.
Kesho ni Sunday, unaweza kuja. Lakini Biblia inasema alaaniwe mwenye kudanga.
Tudanganya.
Kwa hivyo kama umesema utakuja huku, ukikataa kuja unakuwa umelaani.
Nitakuja hapa.
Sio mimi, ni vitabu inasema alaaniwe mwenye kudanganya.
Ngoja sikiza. Sikiza kwanza.
Kwa hivyo kesho jioni huja wapi?
Sawa. Ni hali yangu.
Si hiari yako, umesema utakuja, sio? Na tunaambiwa uongo ni
Okay.
Eh?
Kidogo.
Kwani nyinyi kwenyu mnadanganyana kule kwenyu? Mnadanganyana kule kanisa yenu, mnadanganya watu.
Ah, sisi tudanganyani.
Kama udanganyi, umesema kesho utakuja ha?
Nitakuja hapa na yangu.
Na ya? Kwa hivyo situdanganye.
Ah, siwezi kudanganya.
Ah, ukitudanganya umelaani.
Ah, tulia. Ngoja.
Si nitulie, ukitudanganya umelaani. Mimi sikudanganyi, nitakuwa. Mimi sikudanganyi, mimi nitakuwa.
Lakini nitajaribu.
Na wewe utajaribu. Haya, wewe jaribu tu. Basi kesho sasa hatuwezi kujadili kwa sababu umesema unataka kuona ile yako. Kwa hivyo kuja na yako, tuanze topic kuanzia hapo. Sasa wewe pumzika kidogo, usikize kidogo, usikize maswali mengine vile inakuja. Watu hapa tu. Sijali.
Asante sana. Oh, Uislamu.
Wewe ngoja kidogo. Sasa unaingia kwa nyumba ya mtu, umeshaje kujipakulia chai, umeshaitisha kujaenda jikoni. Ukija kwangu kwanza na ukaribisha, karibu, nakwambia kaa chini, karibu, nakuletea glasi ya maji, unakunywa maji. Sasa alafu tunaanza maongeo, sio? Eh?
Naam.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Okay.
Ndio.
Hiyo salamu zetu tunasalimianaga hivyo.
Sawa.
Na je, na nyinyi mmefundishwa kanisani mkiingia mnasalimiana namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hiyo Bwana Yesu asifiwe iko kwa kitabu gani?
Bwana.
Hiyo Bwana Yesu asifiwe imeandikwa kwa kitabu gani? Ah, akona yake atoe.
Yes. Mimi sijasema ufungue kitabu.
Ah, hiyo salamu unasema Bwana Yesu asifiwe imeandikwa kwa kitabu gani?
Yesu.
Hiyo salamu hizo.
Hiyo salamu alaykum yenu iko kwa kitabu gani?
Salamu alaikum yetu iko kwa kitabu gani? Hata kwa kitabu yako iko.
Fungua usome.
Na 20:19 Yohana. Wafikiri hakuna?
Fungua usome.
Iko hapa na iko kitabu yetu pia.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Aha. Aha. Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Akasemaje? Asalamu alaikum. Iko ama hakuna?
Iko.
Na wewe umesema Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni salamu yetu.
Salamu yetu yenyu ulitoa kitabu gani?
Yesu ni Bwana wetu.
Hiyo salamu ulitoa kwa kitabu? Ngoja kidogo.
Tena ni Mwokozi.
Ngoja kidogo. Sikuulizi hivyo. Nataka tumalize hii ya salamu. Hii ya salamu ni fikira zenyu ama iko kwa kitabu?
Inapatikana kwenye kitabu gani salamu yenu?
We hujasikia mambo ya maneno ya mamboisha?
Mimi sitakuuliza hivyo. Nauliza hiyo maneno umesema ni mambo yenyu ama ni kitabu imesema? Hivyo tu.
Bwana asifiwe. Ni kitabu kinasema au ni maneno yenu?
Hiyo. Hiyo ni mambo ya Yesu bwana.
Wapi imeandikwa?
Eh? Hiyo ni mambo ya Yesu.
Wapi imeandikwa?
Sasa mimi sikukuja kufundisha.
Oh, hukuja kufundisha.
Unasikia? Mimi nimekuja hapa tujadiliane hiyo maneno mtakuja nayo baadaye.
Haya, wacha tuache. Ukisikia mwanaume akisema hivyo akishalemewa mnamwacha tu.
Sasa
Hakuna haja umsukumie. Ukiona mwanaume mambo ukiona maji unaambiwa, ukiona maji imezidi unga, unakoroga una uji unakunywa. Sasa hakuna haja tushinde hapo. Tuondoke twende mambo mengine. Haya, lete swali, bwaga swali lako mezani.
hebu nisomee katika hii kitabu Biblia.
Korani ngapi? Oh, Biblia.
Biblia 2 mstari wake ni 17.
Okay. Kitabu gani?
Genesis.
Genesis 2:17.
Mwanzo 2:17.
Sawa. Sawa.
Nataka mnifungulie tafadhali.
Okay.
2:17 inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku sita, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Na unisomee Quran 2:39.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 39 au 36.
9.
Lakini wenye kukufuru na kuyakadhibisha maneno yetu, hao ndio watakaokuwa watu wa motoni, humo watakaa milele.
Najua Waislamu wamejua jinsi binadamu walianguka katika shambani mwa Edeni. Mmekubali hiyo ama mjakubali? Binadamu walianguka shambani mwa Edeni, si ndio? Mmekubali hiyo ama mjakubali?
Kuanguka vipi?
Katika dhambi. Hiyo nimesoma katika kitabu ya Mwanzo 2:17. Mmekubali nayo ama mjakubali?
Sisi tunajua kwamba Adamu aliambiwa asikaribie mti fulani, ndio Korani inasema, na akadanganyika akakaribia ule mti na wakala kile ambayo walikuwa wamekatazwa.
Yes. Yes.
Si ni kweli?
Enda 36.
Ni kweli?
Hiyo mmekubali.
Haya. Haya.
Sawa.
Na shida sasa iko wapi?
Haya.
Shida ni nini sasa?
Sisi tunajifunza bana.
Haya, sasa ndio
Na mbona mko na haraka?
mimi sina haraka, nangoja swali.
Wacha tujifunze.
Haya.
Haya, soma 36.
Haya.
Inasemaje?
Lakini shetani yule ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili, wakakhalifu amri ile, wakala katika mti huo waliokatazwa, na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo. Tukawaambia, nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, na makazi yenu sasa katika ardhi, na mtapata starehe humo kwa muda mahsusi. Nilikuwa nimekuambia ni hiyo ya 36.
Tumepata ya kwamba Korani na Biblia wako pamoja jinsi binadamu walianguka katika shambani mwa Edeni. Si ni sawa? Nimesikia Korani imekubali, Biblia imekubali. Si ni sawa?
Swali lako
Swali lako ni gani?
We unijibu ndio nikuulize swali.
No, na ni ulete swali. Wewe lete swali.
Tunajifunza bwana.
Siku hapa hakukuja kujifunza, hapa ni kujiuliza swali kwanza.
Tunajifunza.
Unauliza swali inajibiwa.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Wewe unaniuliza swali na kujibu.
Unisomee 22, hiyo amekataa.
Mimi nakuuliza swali unasoma. Haya, nataka swali.
22 niulize swali. Hiyo amekataa.
Soma.
Kwa maana Biblia na Korani
Sija wewe ndugu yangu, wewe unajua kujenga hoja. Hoja mtu anakujaga, hoja mtu anakujaga anasema mwalimu, hebu nisomee andiko fulani, unasomewa.
ndio hiyo naleta, ndio hiyo naleta, ndio hiyo naleta mwalimu.
Haya, nisomee pahali ingine fulani, unasomewa. Unamuuliza sasa angalia sasa unaongea hata uongei na mic, unaongea hivyo.
7:22, 7:22 unisomee. Kwa maana amekataa.
Sasa ngoja kidogo, umeshida kubishana, umekuja kubishana ama umekuja tuongee vizuri?
Niulize swali nikuache kujibu. Si tunaongea kwani tumekosana?
Hatujakosana. Lakini naona sasa unatakana uongee na mic.
Na mbona unataka Haya, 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 unipatie basi.
Unatakana uongee na mic. Nakupatia mic naongea. Kwa hivyo sasa fanya hivi. Hebu weka hoja yako na ulize swali lako.
Ndio hii nataka kuuliza.
Ah, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Kwa maana
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
nimeanza kwa maana binadamu imeanguka katika tulianguka katika shambani mwa Edeni, si ndio? Dhambi ikaingia. Korani ikasema ni sawa, Biblia ikasema ni sawa. Sasa unisomee Korani 2:22 niulize swali.
Haya, sawa.
Tumekosana?
Hatujakosana?
2:22 au 7:22
Tumekosana?
Ah, sawa.
mheshimiwa?
Unisomee
2:22 au 7:22?
Unataka gani haya?
7:22 Korani.
Oh, sio mbili.
Mpaka nikurekebishe, mpaka nikuweke sawa.
Unarekebishwa, unawekwa sawa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi akawateka wote wawili kwa hadaa yake, na walipouonja mti ule, aibu zao ziliwadhihirikia, na wakaingia kujibandika majani huku miti ya miti huko peponi. Na Mola wao akaweta akawaambia, je, sikukukatazeni mti huu na kukwambieni ya kwamba shetani ni adui yenu aliye dhahiri?
Sasa shetani ni adui yetu, si ndio? Ilifanya tukaanguka katika dhambi. Sasa ni nani atatusaidia katika hii dhambi?
Sasa uliza swali lako sasa.
Nani atatusaidia atuondoe katika hii dhambi?
Ndio swali lako hilo.
Ndio swali yangu hiyo.
Nauliza. Wewe ulikula hiyo matunda ya Eden? Ulikula wewe?
Biblia inaongea, nimesoma, nimesoma,
Ndio nakuuliza swali. Kwani mbona hutaki nikuulize kitu? Unasoma hutaki uulizwe kitu?
nimesasoma.
Nauliza mimi sina hiyo dhambi kwa sababu sikukula ile matunda. Mimi sina hiyo dhambi kwa sababu sikukula. Wewe ulikula hiyo matunda?
Ebu soma hiyo.
Ah, ndio ninakuuliza.
Soma hiyo. Sasa hiyo ni swali gani?
Ipi sasa nishasoma mheshimiwa, gani tena?
Soma 2:30.
2:36. Kwa maana amesema mimi
Swali lako ni gani sasa haswa?
What is your question? Jameni, mnamuelewa huyu mtu?
wewe swali tena niulize swali.
What is your question?
Nani atatuokoa katika hiyo dhambi?
Dhambi gani?
Hiyo soma tena.
Kwani nauliza hivi, kwani Adamu hakusamehewa? Wewe hebu soma pale alikuwa amesoma Mwanzo 2:2 na nini, uangalie Adamu akapokea toba mwali yake.
Soma 2:36. Soma 2:36.
Soma. Namna gani bwana? Wewe unataka kuniwekea
Soma 2:36. Kwa maana Quran imekubali Adamu alianguka katika dhambi.
sasa wewe ngoja kidogo. Unajua my friend, unajua mimi nataka mtu ambaye ni professional, tunaenda naye kiprofessional.
Na nani atatuokoa katika hii dhambi?
Sasa unaongea maneno mengi, badala ya kuweka hoja yako ugojee ujibiwe. Wewe tu unaendelea tu.
Basi unijibu.
Haya, soma pale, soma Mwanzo. Alafu uende uteremke na hiyo aya.
Adam aliomba msamaha na akasamehewa.
Tuendelee usikie.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 36. Lakini shetani yule Ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili, wakakhalifu ile amri, wakala katika mti huo uliokatazwa, na akatoka katika ile hali waliokuwa nayo.
Ndio.
Tukawaambia, nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, na makazi yenu sasa katika ardhi, na mtapata humo starehe humo kwa muda mahususi.
Ndio.
Kisha Adam akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake.
Kumbe Korani inasema Adam baada ya kukosea asamehewa na nani?
Msamaha ilitoka wapi?
Rudia hiyo andiko la mwisho tena.
Kisha Adam
Hiyo 36.
Akafanya nini? Ngoja, wewe tunaendelea mbele. Ngoja soma.
37, mheshimiwa.
Soma.
Kisha Adam akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake.
Kisha Adam kwa Mola wake Kumbe kwa mujibu wa Korani, baada ya Adam kukosea katika shamba la Edeni, aliomba msamaha kwa Mungu na Mungu akamsamehe. Ni Korani hiyo, sio Bible, ni Korani hiyo.
Soma 2:47 nisikie.
Sawa?
Korani 2:47.
Some.
Nisomee tuendelee.
Enyi kizazi cha Israeli, yaani Mayahudi, kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni na nikakutukuzeni kuliko viumbe wengine wa wakati huo.
Shida ni nini?
Neema hii ilikuwa iletwe kwa binadamu.
Kwa Israeli ndio
Kwani wewe unapimia Mungu?
Neema ilikuwa iletwe kwa maana makosa ile makosa neema.
Wewe na Mungu na wewe, ngoja kidogo. Wewe na Mungu, wewe na Mungu. Wewe unajua kuliko Mungu. Kwa nini unataka kumwekea Mungu ati angefanya hivi?
Mimi sijawekea Mungu
Mungu amesema neema hiyo ilipewa wana wa nini?
wana wa Israeli.
Ni wewe ulipewa? Ulikuwako wakati huo?
Neema neema iko lazima nipewe.
Ulikuwako? Kwa hivyo unalazimisha Mungu.
Si kulazimisha Mungu. Si kulazimisha Mungu.
Yaani neema iko lazima nipewe. Yaani wewe unafanya vile unataka.
Hebu soma hii.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
sasa
Suleimani nimemuelewa. Kwa hivyo unamaanisha hawa wanadamu wako hapa wote wamerithi dhambi ya Adam.
Ndiyo.
Wamerithi, eh?
Ndiyo.
Biblia unaamini Biblia?
Wanarithi damu ya Adamu.
Unaamini Biblia?
Damu ya Adamu lazima damu imwagike ndiyo dhambi ya Adamu iondolewe kwa watu.
Okay, asante sana.
Hebu nisomee.
Ngoja kidogo, tulia kwanza, tulia kwanza.
Nisomee Waibrania. Hata mimi lazima uniwache niongee.
Sasa huwezi kuongea tu bila ushahidi. Mimi sijakuuliza kitu yoyote, utaongea nini?
kwanza kuua watu au kumwaga au
Utaongea nini? Yeye amesema watu wote wamerithi dhambi ya Adam. Hebu tuulize Biblia, ni kweli ama ni urongo ama sivyo jameni? Tuulize kitabu, kikisema tumerithi dhambi, basi tutakuwa na ile dhambi ya Adam. Ikisema hatujarithi dhambi, kila mtu na dhambi yake, basi fuata hivyo. Tunaanza na Old Testament. Sawa? Tunaanza na hiyo 26 16, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Tunaanza na Musa. Musa anasemaje kuhusu mambo ya dhambi? Kuna mtu anaweza rithi dhambi ya mtu mwingine?
Yoshina
26 16 ama 24 16.
Katika hizo mbili.
24:16.
Ama 26 10 26.
Inasema mababa
Sikiza vile inasema mababa
wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
hawezi kuuawa kwa sababu ya dhambi ya mtoto wake.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu, kila mtu, kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe.
Kila mtu Kumbe kila mtu auawe kwa sababu ya dhambi yake.
Hiyo dhambi ilitoka wapi?
Na kuuliza kitabu inasemaje?
Hiyo dhambi ilitoka wapi? Kwa maana ninajua pale dhambi ilitoka.
Mimi kule ilitoka.
Dhambi imetoka kwa Adamu.
Jamani, mnamuelewa huyu?
Hiyo dhambi ilitoka wapi?
Mnamuelewa huyu? Haya, ni andiko la mwisho tu. Nikiona nimelemewa na wewe, nitachukua swali lingine. 20 10, wacha nimuulize Yesu. Je, Yesu anasemaje? Je, kuna mtu anabeba dhambi ya mtu mwingine? 8:21 Yohana. Ukataa hiyo basi. Mimi nasarenda na wewe.
8:21 inasema
Inasemaje?
basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu anasema kila mtu atakufa kwa dhambi yake.
Kwa nini watakufa kwa dhambi yao?
Sasa uliza, utaenda uulize Yesu.
Kwa nini wakufe kwa dhambi yao?
Utamuuliza Yesu.
Hapana.
Utamuuliza Yesu.
Kwa nini wakufe kwa dhambi yao?
Ndugu yangu, nimeona ngoja kidogo.
Kwa maana si walikataa Yesu. Wao walikataa Yesu.
Unajua I'm not ready.
Hiyo ndio sababu walikufa kwa dhambi yao.
We, I'm not ready. We, I'm not ready.
Hebu nisomee.
No.
Kwa nini William Lukari?
Nimekataa. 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 Unajua Nataka mtu mwingine ako na swali aulize. Mwingine huyu. Huyu. Wacha mtu aulize, afadhali mimi niongee na mtu ambaye ako taratibu, mtu ambaye akisomewa kitu ananiuliza mimi, ata kwa nini Yesu alisema hivyo? Si afadhali aende mbinguni akamuulize. Panda mbinguni ukauliza Yesu kwa nini alisema hivyo? Sasa mimi ukiniuliza mimi niko hapa duniani, na ndio naona Yesu anasema, na ndio naona Yesu alitumia maneno makali. Hebu tumalize hiyo andiko kwanza. Sikiza ukiwa pale umekaa, rudia kuanzia 21. Aliongea maneno makali hapo chini, akasema maneno mazito.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Yesu anasema yeye anaondoka na wewe utamtafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Akasema kila mtu atakufa katika dhambi yake. Endelea.
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Tena anaambia wale Wayahudi, mimi pahali mimi naenda, nyinyi hakuna mtu anaweza kuja. Nani ameshaifurahi akamfuata Yesu? Kuna mtu ameshaifurahi akamfuata Yesu? Hakuna, wako hapa duniani tu. Endelea.
Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua?
Wayahudi wakasema nini? Sasa hii maneno huu anatuambia nini? Yesu anatuambia nini? Atajiua ama atafanya nini?
Kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Bali yeye anaenda haimuwezi kuja. Akasema
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
nyinyi ni wa chini. Unasikia baba? Nyinyi ni wa chini, yeye ni wa huko. Na ndio naona ukikufa chini. Si huko na furaha. Haya, tuendelee. Haya, unaitwaje kakangu?
Naitwa Solomon. Naitwa Solomon.
Solomon. Karibu sana Solomon. Suleimani, yani unajua Solomon ni jina hiyo ni ya wazungu tu aliweka tu, lakini anaitwa Suleimani. Jina yako unaitwa Solomon.
Solomon.
Haya, swali gani ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo?
Kwangu najifunza bado pia.
Okay. Okay.
Nataka maybe ujaribu kuni challenge kidogo jinsi gani taslimu nikuwa Muislamu. Kwa maana ninaona kwamba Waislamu ni watoto, tuseme ni uzao kutoka kwa Ukristo, niseme hivyo because naona vitu mingi sana katika Qurani ziko katika, zimetoka katika maandiko katika Biblia. Na sijaona Biblia inayokuwa na Qurani sana kuliko vile Qurani iko na Biblia yetu. So hebu mnichallenge hapo, mbona
Hakuna Qur'ani, kuna Biblia.
Korani kwa Biblia kwanza hakuna. Na wewe unaamini Biblia?
kabisa naamini.
Wewe uamini Biblia?
Naamini kabisa.
Una hakika 100%?
100%.
Ikisema kitu utafuata kabisa.
Tafuata kabisa.
Saa hii jioni watu wakiangalia.
Sema.
Asante sana. 4:10 Mathayo. Tuanze na hiyo.
Ona kama Mathayo mtakatifu kwenye kuandika inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Kamwambia shetani vipi? Kwa maana imeandikwa fanyaje? Hebu songa mbele kidogo.
Isha Ibilisi.
Ngoja kidogo. Hata imeandikwa nini?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Kwa sababu imeandikwaje?
Kumbe Yesu anamwambia Ibilisi, imeandikwa, imeandikwa kwa Mungu, yaani umsujudie nani?
Bwana.
Tangu uzaliwe umeshai kusujudu wewe?
Ni shai. Hadi
Unasujudu aje?
kwa magoti.
Sujudu tuone.
Si ni kwa magoti kawaida.
Sujudu, mimi nimesujudu. Usiogope uchafu, si mimi niko na nguo na nimeenda chini.
Kwa magoti kawaida tu hivyo hivyo.
Hivyo. Hiyo ndio kusujudu.
Imeandikwa.
Oh, anasema kusujudu.
Imeandikwa pigeni magoti, kwa magoti mtapiga.
Ngoja kidogo.
Si ni kweli? Kama si kweli.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sawa sawa sawa.
Kusujudu ni kupiga magoti. Ninauliza Biblia, je, kusujudu ni kupiga magoti? Nyakati wa Pili 7:3. Second Chronicles 7:3. Simple and clear, short and clear.
Yote ipo. Na magoti iko yote ipo.
Kitabu Nyakati
Nyakati 7:3 wa pili.
inasema,
Nasemaje?
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
Ndiyo. Aha. Sasa hapa ni Waisraeli wakiwa wote pamoja, si hiyo Yesu peke yake ama Daudi ama nani, wote wako pamoja.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni.
Wakafanyaje? Ehe. Ehe. Kumbe kusujudu ni kuenda mpaka wapi? Chini wapi?
Sakafuni.
Chini ni wapi?
Pale kwa sakafuni hapo.
Kwa hivyo uso yako inafaa ishike wapi?
Hajasema imetaja uso.
Ah, rudia tena.
Imetaja uso sio?
Aha.
Ha? Haijataja uso.
Haya,
Amesema jisujudu, si ndio?
nataka usujudu kulingana na vile Biblia inasema.
But hajasema uso.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo.
Sasa akisome
We usipige kelele. We kama unajisikia utakuja hapa. We ngoja kidogo. Hapa angalia hapa.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Wacha mimi nifanye kwa practice na practical, na ulete pia hiyo Biblia ya Kizungu hapa tusome, tuone kama hizo aya zinapelekana. Sote tutasoma. Sote tutasoma ya Kizungu na ya Kiswahili. Lete zote mbili tutasoma. Ndio sema hii ni King James Version. Aha.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni,
Wakafanyaje? Aha. Wakasujudu kifulifuli hata nchi. Sasa nikiwa hapa nchi ni wapi? Nchi ni magoti. Nchi si ndio hii? Mpaka nchi hivi, nchi sakafuni. Nchi sakafuni wakafanyaje?
wakaabudu.
Haya, naomba wewe ufanye hivyo.
Hii sehemu kwa Kiswahili, hii sehemu kwa Kiswahili inaitwa sijida, inaitagwa hivi kwa Kiswahili hapa.
Ule ile Biblia vile inasema.
na haijataja amesema aka
Nchi ni wapi? Sasa wewe ufanye hivi, ngoja kidogo. Hebu wewe sujudu mpaka nchi tuone.
Sujudu.
Simple and clear. Hakuna haja ya kuja tukizungushana. Wewe sujudu mpaka nchi. Kulingana na vile Biblia imesema, sujudu mpaka nchi.
piga magoti tayari niko kwa nchi tayari. Nimeshasujudu.
Kusujudu.
Unaambiwa kusujudu, si kupiga magoti. Kuna difference ya kupiga magoti na kuna difference ya kusujudu. Prostration kwa Kizungu. Prostrate.
Okay, ni sawa.
Sisi ni sawa, si ni sawa.
Haijataja weka paka
Leta hiyo ya Kizungu, soma hiyo same verse.
hajasema weka
Ngoja, tulia, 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 tulia tu. Just relax. Relax. Should not be in a hurry.
bwana.
Ya pili, 7:3.
And when all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of Lord upon the house, they bowed themselves with their faces to the ground upon men.
With their faces? What? Well, they bow themselves with their faces to the what?
But just
No, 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 no. I don't want you to lie to people. You are lying to people. The Bible says that all the children of Israel, they bowed down on their faces to the...
najua ungenichanganya, ungeniambia hivi kwenda mwili wote, kichwa kifudifudi kifudifudi, kwenda na mwili wote.
No, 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 no. Hapana, hapana. Hii kitabu. No, no, no. Hakuna mambo ya mwili hapa. Face ni wapi? We, face ni wapi? No, where, which is the face? Face kwako ni gani? Ngoja kidogo. Wait, wait. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ah, tulia, tulia kwanza. We, face yako ni gani?
All faces.
We, face ni gani?
In face yote.
Kwa hivyo hii face,
No, not in hii yote ni face.
we, my friend, my friend, my friend, don't make us that we don't know what you are saying. Ama hatujui. Wewe, ngoja jameni, jameni, wacheni tuangalie hapa.
Unajua
Hii kwa Kizungu inaitwaje? Hii. Hapa, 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 hapa. Inaitwaje?
huko ni uso.
Sema kwa Kizungu inaitwaje?
Both are faces. In fact,
No, I'm asking here. I'm not, no, wait, wait, wait.
ningesema aleta chini kichwa vichwa chao, aleta chini kichwa chao.
Hapa, ngoja kidogo, usibishane, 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 usibishane.
No.
Nakuuliza hii ni nini? Hapa hivi ni nini? Hiyo.
Hii ni uso.
Inaitwaje kwa Kizungu? Inaitwaje kwa Kizungu?
Acha unini.
Ngoja, mpaka kubali anakataa kusema. Nakuuliza hapa ni nini kwa Kizungu?
Unajua sawa, waje nikusema niongee, waje nikwambie.
No, I don't know. What I'm asking you, this place in your body, what is it?
Okay. Waje ni explain kidogo. Unajua faces ni part of body, kama ni mbele ni just face.
Nakuuliza hivi.
Back, there is back and face.
Ngoja kidogo. My friend, wacha kuongea bila microphone.
There is back. Sawa.
Hiyo sauti yako kule iendi mpaka nikupatie microphone.
Sawa baba.
Hapa panaitwaje kwa kiwa hapa kwa mwili yako? Hapa ni wapi? Hapa ni nini? Hii ni nini?
Specific hapa ni kifua.
Inaitwa nini kwa Kizungu?
Eh? Chest.
Inaitwa nini?
Chest.
Na hii ya juu inaitwaje?
Okay. No, huyu jamaa anajaribu kunichanganya hapa lakini
No, unajua lazima tujue ukweli.
fanya hivi.
Ngoja kidogo. Ukisema kila kitu ni face, ngoja, hii ni face, hii ni face, is this a face? Hii ni face.
Mbona usiuliza hapa ni wapi?
No. Nakuuliza hii ni nini?
Unauliza hii ni nini?
Ni nini hiyo?
Niuliza hii ni nini? Hii ni macho and this is a toes. Hii ni toes.
Wewe una swali. Wacha nichukue swali lingine. Wacha nichukue swali lingine.
Kuna swali.
Swali lingine, wacha nichukue swali lingine. Hapa ni chair, hapa ni waist, hapa ni thigh, si ni thigh hizi. Hapa kuna knees na miguu, hii ni miguu. Alafu unasema ati yote ati ni face. How?
Sawa.
Ai bwana jameni. Wewe mnadanganya watu hivyo, na hii ndio ukorofi ile watu wanafanya, kudanganya watu. Ndio naona watu siku hizi wamechanuka. Watu siku hizi wanaelewa mambo mengi. Yaani naambiwa ate anasema ati yote ni face. From here mpaka chini ati ni face. Anyway, tuache huko tusonge mbele, hakuna shida. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Samuel.
Samuel. Una swali gani unataka kutuuliza sisi Waislamu? Una swali ama ukitaka tukuulize pia tunaweza kukuuliza.
Niko na swali.
Okay.
Okay, kuna swali langu nataka kuuliza kwamba Waislamu hawamwamini Mungu. Na ni ukweli Waislamu, nataka nianzie hapa, nataka niende haraka haraka kwa sababu
Wewe ongea, usiwe na haraka. Wewe taratibu tu pole pole, ongea tu pole pole taratibu, jenga swali lako, usiwe na wasiwasi.
sawa sawa. Sawa, naulizia kwamba Waislamu hawaamini ya kwamba kuna siku ambapo Mungu ataku ama Yesu atarudi tena.
Na uweke sauti.
Wanasema kwamba Yesu wakati alienda ama wakati alikufa, alikufa tu hivyo ikaisha. Nikisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 na kuna awali umesema kwamba kila mtu atakufa kwa dhambi, Yesu atakufa kwa sababu ya dhambi za watu wengine. Nimesema hivyo, nilisikia nikikuja hapa nikasikia, lakini nimesikia andiko imesema sawa.
Mimi sijasema hivyo. Mwenzako alikuwa anaongea.
Kwa hivyo maandiko yamesema kwamba kuna siku ambapo Yesu atarudi mwenyewe, lakini nyinyi Waislamu alhamdulillah mnasema kwamba Yesu akuji tena. Nikisoma katika kitabu cha Yohana 14, mwalimu nisomee
14 ngapi?
14:1 uteremke.
14:1, teremuka chini.
Sababu gani?
Yohana
Teremuka vitu, Yohana, teremuka chini. Lete vitu, lete vitu, lete raha, lete raha bwana.
14 iko.
Raha hiyo. Lete raha. Soma, soma mwalimu wangu.
18:1
Aha.
Inasemaje?
Yohana inasema,
Aha.
Inasemaje?
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Aha. Yes. Aha.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Aha. Aha. Aha.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Aha. Atakuja tena wajapo kwanza mwalimu. Amesema mahali ambapo ataenda tena mahali, na atarudi na akirudi atakaribisha akina nani? Sisi.
Nani hawa?
Sisi sasa Wakristo.
Nani mnaitwaje? Imeandikwa Wakristo hapo?
Si hao Wakristo amesema wala ambao wanaamini.
No, no, no. Ngoja, haijaandikwa hiyo, rudia andiko. Haijasema mambo ya kuamini haiko hapo.
Twende.
Mimi ni mjali, mimi uendagi hivyo vile nafikiria. Hapo ikiandikwa wale wameamini utaniambia.
Hebu soma 4.
Nasoma wewe mwalimu, ukipata imeandikwa wale wameamini uniutolee.
Safi.
Aha.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Aha. Aha. Yes.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Mhm. Aha. Aha.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo na mimi nanyi muwepo.
Yes. Aha. Aha. Nanyi mwepo.
Watu gani hawa?
Ni watu wote.
Watu wote. Una hakika?
Imesema ni watu wote kwa sababu ya nini?
Una hakika ni watu wote?
Wale ambao walioamini.
Nauliza. Okay. Una hakika ni watu wote?
Niko hakika.
Okay.
Niko na aha.
Wacha nimuulize Yesu. Je, wewe Yesu ulikuja kwa watu wote?
Biblia unaamini ama unakataa maneno?
Yesu alikuja kwa kila mmoja.
Kwa kila mmoja, wacha nimuulize yeye. Kwa nini umusemee na already imeshaandikwa na kalamu imekauka?
Yesu alikuja kwa kila mmoja. Si
Aya, wacha taratibu tu. Usikonde, usikonde brother.
twende mwalimu, tuko pamoja.
19:10 kitabu cha Luka kwanza tuanzie hapo.
Usikonde bwana.
Tuko sawa, tuko sawa.
Hapana konda. Just be simple like me.
19:10 nasema kwa kuwa mwana wa Adamu.
Angalia, inasema kwa kuwa mwana wa Adamu, mwana wa Adamu unajua ni nani?
Mwana wa Adamu.
Ni nani huyo?
Yesu.
Ni Yesu. Ah, uko sawa hapo, ni correct.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Alifanyaje? Mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanyaje?
Yes. Kilichopotea na kukitafuta.
Ngoja kidogo.
Tuko pamoja hapo.
Wewe umepotea?
Sijapotea.
Na mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje?
Kilichopotea.
Lakini wewe hujapotea?
Sijapotea.
Okay, sikia wale waliokuja kutafuta wale waliokuwa wamepotea. 15:24 Mathayo.
Sasa wewe umeingia kwenye sherehe.
Wewe umeingia kwa sherehe ya watu wengine.
Tuendelee.
Hapo umo hata ung'ang'ane namna gani?
Tuendelee.
Endelea sasa 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema,
Pale amesema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hicho kilichopotea ni nini? 15:24 Mathayo. Akasemaje? Sikutumwa mimi Yesu.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kumbe kile alikuwa anakuja kutafuta na kuokoa ni kondoo waliopotea wa nyumba gani? Kwani kama hiki imenyamaza?
Na tuendelee ya Yakobo.
Kumbe yeye amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea. Na hicho kimepotea tumeambiwa ni nyumba ya nini? Nyumba ya nani?
Yakobo.
Wewe uko hapo kwa hiyo nyumba ya Yakobo?
Niko hapo.
Nitolee wewe, kabila yako ni gani hapo?
Hiyo
Kabila yako ni kabila ni 12.
katika
Kabila ni 12. Hebu nitolee kabila yako ni ya Isacha, ya Benjamin, ya Yusufu. Nitolee kabila yako ni gani?
angalia itakapofika hiyo wakati hatujaambiwa kwamba utakuwa katika utakuwa kabila gani. Mungu ananga ukabila.
Ah, imeshaambiwa kitabu cha Ufunuo kwa 21 anzia 9 imeshaambiwa.
Mungu ananga ukabila. Mungu ananga ukabila.
Kumbe wewe una habari.
Angalia mwalimu.
Wewe una habari.
Mungu ananga ukabila. Mungu ajua kwamba ni Muislamu, Mungu ananga hiyo ukabila.
Ah, but wacha tuone, wacha tuone. Uma yako itanishinda. Hiyo yako itanishinda. Hiyo maneno iliambiwa kitabu na ikaisha na ikapigwa seal.
Angalia kuna kitabu kingine, angalia.
Soma 21 21:9 kitabu cha Ufunuo si mambo ya mwisho.
Wacha kwanza.
Kitabu cha Ufunuo si kinaongea mambo ya mwisho. Haya, sikia sasa, nione kama wewe uko hapo. 21:9 kuanzia hapo teremka chini.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Akisemaje? Ndio naona tunasema Yesu atakuja kuoa, mnasema hata oa, eh? Si ndio hiyo hapo anakuja kuoa, eh?
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu.
Alafu mwalimu, ningetaka nikimalizana na huyu, ningetaka huyu jamaa aje hapa. Hapa hapa hapa. Eh. Anapiga mdomo huko nje. Eh, endelea.
Nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Endelea.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo huyo ni mji wa wale watu wataenda. Unaitwa New Jerusalem. Ni kweli Rongo?
Mji mtakatifu.
Mji mtakatifu. Watu uone kama utakuwa ndani.
wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, safi kama bilauri.
Endelea.
Ulikuwa na ukuta mkubwa
Kwanza yule mji una ukuta mkubwa tena hata huwezi ufikia.
mrefu wenye milango 12
Uko na milango 10 na ngapi?
na miwili, na malaika katika ile milango ni malaika 12,
Yaani kule hakuna karao kuchunga. Inachungwa na malaika tena wakali. Kila mlango malaika ako hapo.
na majina yameandikwa,
Katika zile milango.
ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Kumbe katika hiyo mji wewe huyuko ama uko?
Hizo
Hiyo kwa mji uko ama huyuko? Short and clear. Uko ama huyuko?
niko katika hiki kizazi katika hiki kizazi cha Israeli hiki
Ah, toa kabila yako ni gani hapo? Ah, wapi wapi? Ni tutolee uko wapi?
katika kizazi cha Israeli
Ah, tutolee bai, tutolee ndio hiyo kitabu tolee.
tuko pale kama waamini.
Tutolee pale huko. Sio tutolee tu.
Tolee tu.
Tuko katika
Si utoe tu, kama una andiko useme tuendelee. Andiko toa. Hapa hakuna mambo ya kuja stori za jaba hapa hatutaki. Ni ukuje utoe maandiko, andiko ni hili na hili na hili.
Katika hii kizazi cha Benjamin hiyo tuko hapo katika mahali Tuko katika mahali.
Wewe umezaliwa na Yakobo? Wewe umezaliwa na Yakobo?
Tuko pale tukifuatilia
Jina yako ni nani? Unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni msafiri wa kutoka hapa, mtu wa kula githeri. Wewe ni wa wapi?
Naitwa Samuel.
Samuel ni nani?
Sinanga kabila.
Una jina?
Ni
Hiyo ni mchezo wa kuigiza. Ngoja nichukue swali lingine. Mimi sitaki hiyo, sitaki hiyo. Mimi nimekwambia jina yangu na mimi nasema direct. Mimi ninakwambia naitwa Hassan Kariuki, mimi ni msafiri wa kutoka mlimani, mtu wa kukula githeri. Wewe ni nani?
Ni Samuel Mukisi.
Mukisi. Kuna Mukisi amezaliwa na Yakobo?
Wako.
Ama msafiri, ama kuna msafiri amezaliwa na Yakobo?
Angalia swali lingine, tuache na hiyo swali.
Tuachane na hiyo. Sawa. Mwanaume akisema tuache tunaacha. Twende mbele. Twende mbele.
Akakandamizwa sana.
Dakika 5. Na mimi nilikuwa nataka swali lingine moja. Utaniongezea yule hawezi kuja. Ule muache. Haya, swali lingine ya pili.
Kuna hii kitabu cha Yohana 8:24. Nasema nini?
8:24 Yohana. Yohana eh? Okay.
8:24.
Alafu mwenyewe mkija hapa mnatuulizaga tu habari za Yesu. Nawaambia mtuulize habari ya Korani, Waislamu wako aje, mko hivi. Hamtuulizagi, mkija tu story ya Yesu, ya Yesu.
Hebu soma mwalimu.
Unafaa mnauliza. Ngoja kidogo, tulia tulia baba. Tulia baba. Tulia baba. Tulia baba.
Kamepanda nini
Leo zimepanda eh. Haya, rafiki yetu yeye hana shida huyu.
8:24 Yohana inasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lile hilo.
Achia hapo, achia hapo. Nilikuwa nataka hiyo 24 peke yake. Imesema ya kwamba yeyote kama sisi yeyote yule ambaye aliyeamini atakapo sadiki kwa Yesu na kukiri ajue ya kwamba.
Ngoja kidogo. Wakati Yesu alikuwa anaongea na watu gani?
Alikuwa anaongea na kila mmoja.
Nani?
Hajasema Hajasema ni kabila gani.
Iko specific. Wako specific. Alikuwa anaongea na Masadukayo na Mafarisayo ambao wote walikuwa ni Wayahudi.
Angalia wakati
Ngoja kidogo. Alikuwa anaongea na Masadukayo na Mafarisayo na wote walikuwa ni Wayahudi. Je, wao walikuwa
Angalia, na mbona mwalimu wa Biblia inasema kwamba wakati Yesu alikuwa katika ulimwenguni alikuwa anaenda kila mahali. Haijalishi ya kwamba ilikuwa ni Zebedayo, ni wapi.
Ngoja kidogo.
Wayahudi, alikuwa anatembea kila nchi.
Alikuwa anaenda wapi na wapi? Kila nchi? Nchi gani alienda? Yesu alitoka Israeli akaenda nje.
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 4:21.
Ayo, wewe ngoja kidogo. Hapo ngoja kidogo. Unasema alikuwa anatembea, Yesu Alikuja Kenya?
Alikuwa anatembea kila mahali. Alienda kila mahali.
Alikuja Kenya?
Yesu alienda kila mahali.
Hebu wewe, mimi sikuandika Biblia, fungua hii mapu hapa nyuma. Fungua hii mapu ya Biblia hapa nyuma. Ulimwengu wakati ya Agano Jipya. Wewe nani? Please, tafadhali baba. Tafadhali tulia tu. Ukitaka tu utakuja tu uongee. Na wewe unaongea kila siku. Sinauliza kama swali. Si ngojee basi. Ulimwengu wakati ya Agano Jipya. Ulimwengu imeandikwa. Imeandikwaje?
Nchi takatifu ya Kristo.
Na hii endelea huko mbele.
Ni wakati wa Yesu.
Hii ni wakati wa Yesu. Alikuwa anatembea hapa. Wapi kwa Afrika hapo? Sio sisi tuliandika mapu. Mapu nini mmechora hapo mkasema wakati ya Yesu alikuwa anatembea hizi town hapa. Hakuna pahali nyingine alienda. Ama alienda kule pande ya Turkey.
Si kuna Israeli?
Si ndio hii iko hapa, alikuwa anatembea tu hapo.
Angalia, si Israeli iko within, mlisema kuna Israeli iko.
Sasa wewe naona una swali, swali imeisha. Ndio naona unajaribu kutafuta tafuta. Kuna mtu akona swali? Nimalizie. Nani mwingine? Ule wa kelele amebeba. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Timothy.
Timothy. Sawa. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Ungetaka kuuliza swali gani kwa Waislamu?
Ningesaidia mimi si
Kusaidia hapana. Nataka swali lako. Swali ambayo imepita na mtu mwingine, yeye ana mizigo yake mwenyewe.
Nauliza.
Subiri kwanza, usisaidie kwa sababu kuna mtu amelalamika kwamba anataka kusaidiwa.
Hakuna mtu amelalamika anataka kusaidiwa. Kwa hivyo sasa hakuna mtu anasaidia. Swali lako uliza.
Mwenzangu mlikuwa mnasema
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Tutakuwa tunamsaidia.
Mambo ya mtu ambaye ameenda hatutaki. Tunataka swali lako umekuja naye ni gani?
Msengenye.
Tusangenye mtu hapa.
Acha niulize. Sisi tuko kabila gani? Tumesema Yesu hakuwa na kabila.
Hata na kabila. Yesu alikuwa Mwisraeli.
Mwisraeli. Ipo na sisi ni Waisraeli ama?
Wewe si Mwisraeli, wewe ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
Na kipande yako imeandikwa Republic of Kenya.
Mimi nitakuwa Mkenya kwa sababu ngoja Biblia yako.
Jaribu kujifanya wewe ni Mwisraeli uone.
Nataka uchukue
Pasipoti yako iangaliwe ionekane ati unaenda kwao, ati unang'ang'ana ni wa ngapi?
Mathayo Mtakatifu.
Soma hii yako na useme ni ngapi. Soma hii yako.
Sitaki nisome, asome hii kila mtu asikie.
Oh, hutaki somo hii.
Hata nitasoma hii.
Haya. Unataka isomwe gani? Haya gani? Time imeenda, imebado dakika 3.
25 verse 31.
Eh?
35 verse 31.
Hakuna 35.
Ah, verse 531.
Ndio hii 25.
Tunasikitika hiyo
Eh?
Chini Mathayo.
Eh?
unasema 35 31.
25.
Sema 25:31.
Endelee.
Inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Swali yangu ni mbona atataja Mkenya? Juu amesema ni mataifa yote.
Mataifa gani?
Mataifa hata
Mataifa gani?
unajua tuko na Asia
Yote gani? Amesema katika hiyo mataifa anachukua kondoo anaweka pande yake na mbuzi anaweka kondoo ni akina nani?
kando. Ukiendelea si kondoo ni sisi watakatifu.
Ah, ngoja kidogo, taratibu tu. Taratibu tu, taratibu tu, taratibu tu. Kondoo ni nani?
Endelea hiyo 30.
Ngoja kidogo, kondoo ni nani?
Acha endelea hiyo 33. Atawaweka kondoo, sikia, ataweka kondoo mkono wa kulia.
Hako kondoo wanawekwa mkono wa kulia ni akina nani?
Ni sisi wale watakatifu, hata wewe.
Wewe ni kondoo? Mimi si kondoo. Ah, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mimi si kondoo. Kondoo wanawekwa upande ya kulia. Kondoo ni akina nani?
Kondoo ni sisi wanafunzi,
Wewe ni mwanafunzi?
mwanafunzi wa Yesu.
Ulikuwa unaitwa na
Wapi? Ulikuwa unaitwa nani? Benjamin ama nani? Ama Mathayo?
Si asome hii Biblia.
Tusome wapi? Nimekuuliza wewe ndio umetoa. Ukasema atakula mataifa yote ambayo ni mataifa 12 ya wana wa Israeli watawekwa pale.
Acha asome hiyo 34.
Ngoja taratibu, taratibu. Ukasema ya kwamba kondoo watawekwa upande ya kulia. Hawa kondoo wanawekwa upande ya kulia ni akina nani?
Acha taja sasa, nataka
Biblia imetaja Israeli kondoo aliyotawanywa.
acha tutajie kwa hii Biblia.
Naomba uende direct. Wewe ndio unataka kuficha maneno. Unaficha maneno kwa nini? Ambia watu ukweli. Kwa nini unaficha maneno?
Acha asome hiyo
Huyo kondoo ni nani? Biblia inasema ni nani? Sikiza Biblia vile inasema ni unasoma kitabu gani?
34. Sikiza hiyo 30.
Yeremia ngapi?
Yeremia 50:17.
Yeremia 50:17 imesema kondoo ni nani? Wewe unataka kuambia watu, unataka kuficha watu. Mimi natoa ukweli. Soma. Israeli ni nini?
Israeli ni kondoo.
Israeli ni nini?
Sisi wote, haijasema ni kabila gani. Sisi wote.
Nani? Malizia hapo.